Yeah, so we've just had a sort of, I guess you call it an information session with the members of the Energy Commission or Energy Committee, and then I think extended to more generally to members of Parliament to explain where we are on EACOP from a sort of back in time from the host government agreement and now after 1 year or a little bit more of execution, and tell them where we are, give them a general overview. And then we had three sort of focus sessions on subjects I think are important to them, important to us, which were local content, the land and social aspects of the project, and the environmental aspects of the project. So we sort of had some Zoom sessions in that. It was a mix of English and Swahili, so some of it, I'm afraid to say, passed me by. But I think generally the exchange and the reaction was very positive. We had some questions at the end, quite wide-ranging. I'd say some spontaneous shows of support, which we very much appreciate from members of parliament whose constituencies, I'm thinking in particular the MP for Sojo, who spontaneously said he'd been, you know, he's got his own views, he has his own network and everything, but his feedback on what we're doing and how we're doing it was very positive. So that's always good to hear. And yeah, that's...
Tulijadili na kuona kwamba mradi mpaka sasa umeshaanza utekelezaji wake. Tumeona mikoa yote 8 sasa hivi kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea ili kufikia malengo ambayo serikali ya awamu ya sita imejiwekea kwenye mradi huu. Kikubwa kilichokuwa kinaangaliwa ni kwamba jitihada zipi ambazo kampuni ya mradi kushirikiana na serikali zote mbili, hususan serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imezifanya ili kuhakikisha mradi hausimami. Na tulikuwa na waheshimiwa wabunge wa kutoka majimbo yote ya Tanzania, lakini vile vile kati yao baadhi ya wabunge wanatoka kwenye majimbo yanayoguswa moja kwa moja na mradi.
Mimi naitwa Selemani Zedi, ni mbunge wa jimbo la Bukene ambalo liko wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Hapo katika jimbo langu la Bukene ndipo kilipo kijiji cha Sojo Igusule ambako ndio inajengwa coating yard. Mradi umechukua ekari 400. Sasa katika hizo ekari 400 kulikuwa na wananchi ambao wana makazi na mashamba. Kwa hiyo wakabidi wapishe mashamba na makazi ili kupisha huo mradi. Walipewa option, wanaotaka kujengewa nyumba wachague, wanaotaka wapewe fedha wakajenge wenyewe wachague. Kwa hiyo watu wakatumia uhuru. Wengine walichagua kujengewa nyumba, wengine walichagua kupewa fedha.
Na tumeona pia wameenda mbele zaidi hata kwa wale wakulima kuwasaidia mbegu na kuendelea kuwasaidia labda katika muda kadhaa kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha. Na hii tunasema siku zote, mradi unapokuja usilete umaskini kwa watu. Mradi unapokuja, wananchi wa eneo wanazunguka mradi wafurahie mradi kwa kubadilisha maisha yao.
Mimi nachukulia kwamba huu mradi utakuwa na mchango mkubwa sana katika taifa letu, na hivyo ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba tunaulinda kwa hali na mali. Tutoe elimu ya kutosha kuhakikisha huu mradi unatekelezwa na manufaa makubwa ambayo yapo tuweze kuyafikia na Watanzania waweze kunufaika na mradi huu.
Wenzetu kwenye mradi wamejitahidi sana katika kuhakikisha kwamba mambo ya mazingira yanapewa kipaumbele. Nataka niipongeze sana serikali ya Tanzania kwa umakini mkubwa waliofanya kuhakikisha kwamba ishu za mazingira zinasimamiwa vizuri ili kuondoa athari ambazo zinaweza kuichafua nchi yetu. Kwa hiyo mradi huu unaenda kujenga uhusiano wetu kwa nchi zetu mbili na nchi zote za Afrika Mashariki. Sote tupambane tuhakikishe mradi huu unakamilika.
Kwa mimi niwatoe wasiwasi wananchi wa Tanzania, lakini na nchi jirani ya Uganda ambako ndo mradi unakoanzia. Mradi utaendelea, utatendeka, utafanyika na utakamilika bila wasiwasi wowote, kwa usimamizi mzuri wa serikali, wa wizara, lakini na wenzetu wa EACOP ambao tunapeana nao.
This project in particular is like a unique, there's opportunities for many, many people, and we can't even describe the opportunities. I mean, they will happen. It's more organic than that. People are going to learn, they're going to be challenged, they're going to be frustrated sometimes. You can move mountains and do things that seem very difficult and challenging. It's a great process, and I just encourage everyone to participate and give their maximum.
Azam TV, burudani kwa wote.